Dawa ambazo zilikuwa zimehifadhiwa katika nyumba makazi ya watu katika maeneo ya VETA huku Mbeya pamoja na Iyela. Na dawa hizi zilikuwa zimehifadhiwa katika makazi ya watu kinyume na sheria. Hizi zilikuwa ni dawa ambazo zime expire, zilikuwa zimeisha muda wa matumizi na zilikuwa zimehifadhiwa katika maeneo hayo kinyume cha sheria ya dawa na vifaa tiba kifungu namba 18, na pia ilikuwa ni kinyume na cha sheria ambayo ilikuwa imetumika pia ni sheria ya uhujumu uchumi ambayo ndio ilipelekea kupata hukumu hiyo ambayo mahakama ilitoa. Kwa hiyo kiasi cha dawa hicho kilichokuwa kimekamatwa ni kiasi cha carton zipatazo 568 za dawa mbalimbali, lakini sehemu kubwa ya dawa hizo ni aina ya antibiotic ambayo inaitwa benzathine penicillin, ni dawa za sindano. Ndio sehemu kubwa ya hizo dawa ambazo zimekamatwa. Na dawa hizo ni ukijumlisha zote kwa pamoja ni kiasi cha tani 10 za dawa. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa katika tanuru hili la hapa hospitali ya Igogwe kuteketeza hizo tani 10 za dawa hizo ambazo zimekamatwa. Na thamani ya dawa hizo ni karibia shilingi milioni 180.
Kama baraza, kazi yetu ni kusimamia uteketezaji wa taka hatarishi kwa aina zake, ikiwemo hizi dawa ambazo zimeisha kwa muda wake, kwamba ziteketezwe katika namna ambayo haitaathiri mazingira na yule mtumiaji ambaye huenda kwa bahati mbaya au kutokujua angezitumia dawa hizo ambazo zimeisha muda wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.